Ni moja ya kipindi bora kabisa tulichowahi kukitengeneza sisi Plus TV. Kimefanya vizuri kwa miaka miwili na tunafikiri kina tija sasa ya kuongezewa nguvu. Kipindi hichi kitafanywa na presenters watatu. Lakini kuna mtu mmoja nilitaka kumsahau muhimu sana ambaye ni DJ ambaye mara nyingi huwa ndio mtu ambaye anakipendezesha kipindi hiki pamoja na zile conversation. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Hizo Business, Jimmy Jamal na Nifa na DJ PQ ambao PK ambao samahani nimesahau kuzoea PQ, DJ PK ambao watakuwa ndio wenye kipindi chao. Yeah.
Na mtazamaji wa Ayo TV, Ayo TV inapiga story na Jimmy Jamal, na kama utakumbuka hivi karibuni kupitia mtandao wake wa Instagram kwenye akaunti yake aliandika kwamba ameacha kazi Magic na atatuambia wapi yupo. Sasa leo tayari exclusive kabisa ishafahamika yupo Plus TV na ameajiriwa hapa. Sasa tunapiga naye story. Mzee wangu, shavu kama shavu,
Inakuwaje mzee wangu? Ah bwana, ndo ashakuwa hivyo.
harakati vipi? Lakini ulivyotangaza unaacha kazi watu wakajiuliza, kwa sababu ni zaidi ya miaka 7 kama sikosei.
Akati fresh sana mzee wangu. Yeah, saba.
Ni ushawishi ama kuna kushindwana kati yako wewe na Magic, basi ukaona acha uhamie huku, ama ni hao wameweka fungu kubwa ndio maana wakasema acha nikapige kazi?
Da, mambo ni mengi lakini all in all tulikuwa tumefika mwisho wa mkataba. So I wanted to move, yani nitaka kidogo kuongeza kitu kwenye CV yangu, kwenye career yangu, kwenye maisha yangu, lakini pia kwenye entertainment game, yeah.
So hujafukuzwa wala wewe mwenyewe, ni wewe tu mwenyewe binafsi umeona mkataba umeisha, acha uondoke.
Yeah, definitely.
Okay, na huku Plus vipi? Kwa sababu waliangalia wakaona, yani kuna mtu anaangalia bana, mimi sasa hivi nataka media fulani ambayo iko hivi na hivi na hivi. Wewe vigezo mpaka ukaona ukae Plus ilikuwaje?
Actually ni plans, okay? Yani kikubwa ni Plus wenyewe walikuwa nafikiria nini kuhusiana na mimi na kuweza kupokea pia yale ambayo nilikuwa nafikiria kuhusiana na wao. Nilipata offer sehemu tofauti tofauti na tujaribu kukaa kuangalia mambo yanaendaje, lakini at the end Plus ni kama walikuwa na best offer na Plus walikuwa na vision kubwa pia juu yangu, so ikabidi tuwe hivyo. Unajua siku zote sio lazima uende kwenye kitu kikubwa, kuna njia unaweza ukakua na kitu pamoja. Kwa hiyo I think ni time ya mimi na Plus pia kukua pamoja.
Okay.
Yeah.
Kule ulikuwa unafanya show ya radio na TV. Hapa unafanya show ya TV peke yake.
Yeah, definitely.
Hujaona utakosa ile test ya radio, utamiss radio kwa muda?
Actually tunafanya a TV show lakini in a form kama ya radio. Kwa hiyo still itakuwa ni vibe ile ile, ni mwendelezo wa kile ambacho nimekuwa nikifanya for the rest of my life. Yeah.
Plus sio peke yao walioleta offer. Media nyingine uko tayari kuzitaja ambazo zilikupa offer?
Hapana, tutakuwa kidogo sasa tunawatengenezea hao mazingira, but now it's all about me na Plus.
What if wao watakapokuja kutokea baadaye wakaona ngoja tukuchukue? Plus utaishi kwa muda gani au utasepa?
Actually niseme kwamba I'm here to stay, lakini unajua ni kama sasa hivi imekuwa ni kama mchezo wa mpira, unajua? Whoever comes with the best offer, then it's a done deal. Yeah.
Wewe dream media yako ambayo ulikuwa unasema mimi siku moja nikiishi pale nitakuwa nimemaliza sana kwenye utangazaji wangu ni ipi?
BBC.
BBC.
Yeah.
So bado you looking for?
Yeah, actually BBC and Deutsche Welle. Those are my channels ambazo nazizimia all the time. And so I think in the future, 3 to 5 years, you might see me huko.
Okay, na hujaandika mapropo yote kuomba nafasi au unasubiri wakufuate sasa ili mtonyo mrefu?
Hapana. Actually na plan hizo na nimekuwa nikitengeneza hizo plan kwa miaka mingi. Kwa hiyo bado zipo kwenye plan hizo yani. So tuombe Mungu tu. Yeah.
Mweleze mtazamaji show unaenda kuifanya, unafanya na nani na itakuwa ni ipi, iko kwenye form entertainment, serious issue ama ikoje?
Of course show tunaenda kufanya inaitwa On Air na itakuwa ni Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 jioni. It's all about entertainment, lakini tunajaribu kufuse. Unajua vipindi vingi vimekuwa vikifanya entertainment ambayo haiendani sana na uhalisia wa maisha ambayo sasa hivi tunaishi. Unaelewa? So we want to fuse it, kuifanya kwamba kama kijana ukishafika time hiyo unaangalia unakutana na vitu ambavyo unaishi navyo kwenye maisha yako ya kila siku. So that's what we're going to do.
Safi. Unaweza ukazipa show mbili kali ambazo unazikubali hata kama zipo kwenye media au station tofauti tofauti.
Kutoka Tanzania.
Show za wana, wewe unasema hawana bana show yao kali.
Actually kuna show mpya, I think Empire, I think ni kali, and show nyingine kali, yeah.
Hiyo ni ya Dozen na Jonijo hiyo. Sio kwa sababu ni wanao.
Hapana, lakini kwa sababu wanafanya kitu kizuri. Unajua mchango wao kwenye industry hapa ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kuwa mhimili mkubwa. So whatever they're doing, you see it kwamba wanafanya kwa sababu ya watu ambao wako nyuma yao siku zote. Nyingine I think ni XXL. Yeah.
Hizo.
Show mbili, so definitely.
Mwanangu, cheers bwana. Kama una lolote kwa wanao ambao utawamisi kwenye show maybe ambao wako kule ulipoacha au huko au kwa wale mashabiki zako na namna ambavyo wanaendelea kukufollow labda na huko uliko ili waweze kupata.
Haina noma. Mimi naamini kwa mashabiki zangu kokote nilipo nao wapo, lakini pia kwa wanangu, it's all about life, so nothing personal. Na nakaribisha Plus, it's a dream team house, so hivyo yani.
Big up mwanangu.
Big up, my G.